Watu wa kunyenyekea kama mnavyo. Sivyo. Petro pamoja na kwamba aliitwa, Petro pamoja na kwamba aliambiwa wewe nitakufanya kuwa mvuvi wa watu, ilifika mara changamoto za maisha akakumbuka kurudi tena nyuma. Maana yake kama ni tafsiri ya kiroho tungesema askofu alikuwa ameacha majukumu yake, amerudia kazi zake za mikono, ameacha kanisa, ameacha nini? Na Yesu alimuona kwamba tayari Petro hapa kishafanya nini? Kishaacha. Akamtokea kule baharini, akakuta kule anahangaika na nyavu zile ambazo alimwambia usifanye hiyo kazi. Lakini kwa sababu huyu mchungaji wetu Yesu Kristo anajua udhaifu wetu, anajua mapungufu ya kila mtu hapa, atakutembelea, atasema na wewe kwenye nafsi yako. Lakini cha kushangaza ni kwamba hakufika pale akaanza kuwalalua, ninyi hamfai kwenye uongozi, ninyi hamna maono, hamna nini. Akawaita kwanza wafungue, akawaalika pale, jamani, njooni kwanza tupate chochote. Wala wao hawakuweza kusema yote, walijua huyu ni Bwana. Kwa hiyo wakaa pale wamekaa, walijua, lakini kwa sababu fika pale kaanza kula ile samaki, wamekula wamekula. Walipomaliza kula, ndio Yesu hakuwauliza wale wengine, anamuuliza yule aliyepewa nini samaki. Akamuuliza Petro, hivi kweli unanipenda wewe Petro? Petro akasema ndio Bwana, mimi nakupenda. Mara ya kwanza. Mara ya pili akauliza, Petro, kweli unanipenda wewe Petro? Ndio Bwana, mimi nakupenda. Mara ya tatu Yesu, Petro, kweli unanipenda kuliko hao? Biblia inasema mwisho Petro alihuzunika, yaani baada yake alikatambua dhambi, akasema ndio Bwana, wewe wajua kwamba mimi nakupenda. Unaona? Na kila alipokuwa anamwambia Petro, anamuuliza sema, lisha kondoo, anamkumbusha nafasi aliyoiacha. Na baada ya hapo tunaona Petro hakurudia tena nyavu zake.